Moja ya kiwanda cha mafuta huko nchini Urusi kimeripotiwa ya kwamba kimeungua moto muda mchache uliokwisha kupita saa za mapema kabisa Disemba 19 ya mwaka 2024. Moto ulizuka katika kiwanda cha kusafisha mafuta cha Novoshakhtinsk katika jimbo la Rostov nchini Urusi mapema leo hii Disemba 19 kufuatia shambulio la ndege isiyo na rubani na kombora. Yuri Slyusar, kaimu gavana wa Rostov, amesema muda mchache uliokwisha kupita kuhusu kiwanda hicho kuungua moto kutokana na shambulio la Ukraini. Kutokana na shambulio hilo. Hapo awali milipuko pia ilisikika karibu na kiwanda cha kusafisha mafuta ambako baada ya saa 6 usiku kituo cha habari cha Telegram kutoka huko nchini Urusi maarufu kama Astra kiliripoti kikitoa mfano wa walioshuhudia, ambako pia kituo hicho kilichapisha picha za video za eneo hilo kukiwa kuna waka moto. Slyusar ameandika kwenye jukwaa la kijamii la Telegram ya kwamba moto ulizuka katika kiwanda cha kusafisha mafuta kufuatia shambulio kubwa la anga la Ukraini ambalo linadaiwa kujumuisha zaidi ya dazeni tatu za ndege zisizo na rubani pamoja na makombora takribani matatu kuelekea huko nchini Urusi. Slyusar alisema ya kwamba pia wazima moto kwa sasa walikuwa kwenye eneo wakijaribu pia kuzima moto huo mkubwa katika eneo hilo. Ukraine pia bado haijatoa maoni yoyote kuhusu shambulio hilo ambalo limeripotiwa na mamlaka kutoka nchini Urusi huko Rostov. Muda mfupi kabla ya ripoti kuanza kusambazwa kuhusu mgomo huo kwenye kiwanda cha kusafisha mafuta cha Novoshakhtinsk, Slyusar alidai ya kuwa ulinzi wa anga wa Urusi ulidungua ndege zisizo na rubani saba katika eneo hilo. Shambulio hilo linakuja baada ya madai ya mgomo kwenye kombaini ya Kamenski, kituo kingine cha viwanda cha Urusi katika mkoa wa Rostov. Andriy Kovalenko ambaye ni mkuu wa kituo cha habari cha kukabiliana na disinfection cha Ukraini alisema huko nako kulishambuliwa tarehe 18 mwezi huu. Mchanganyiko wa Kamenski ni moja ya mimea mikubwa zaidi ya kemikali nchini Urusi, ambapo kituo hicho kinazalisha mafuta ya roketi ikiwa ni pamoja na mafuta makombora ya ballistic ya mabara. Hapo awali Ukraine pia iliweza kulenga kiwanda cha kusafisha mafuta cha Novoshakhtinsk kwa mashambulizi ya ndege zisizo na rubani, ambapo wafanyakazi wakuu wa kikosi cha wanajeshi cha Ukraini walidai ya kuwa shambulio la Julai mwaka huu kwenye kiwanda cha kusafisha mafuta liliharibu takribani tani milioni 1.5 za bidhaa za mafuta na mafuta zenye thamani ya takribani dola milioni 540.